Mambo vipi bro?
Salama, ujambo?
Sijambo kabisa. Pole na majukumu.
Asante sana
Leo tunakuona mara zote unakuwaga na ujumbe tofauti. Leo umetuletea kitu gani hasa?
bwana. Leo bwana, hii ni siri iliyofichwa siku nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo yani nataka tukuonyesha kwamba mwanamke ni kitu muhimu sana kwa Mwenyezi Mungu, na mwanamke akitutawala tumefanikiwa na dunia imekuwa salama.
Ndio.
Kwa hiyo nambeba mama hapa, najua nimebeba dunia. Kwa hiyo anapotutawala mama hapa tutaishi. Ndio maana nimeweka maandiko mengi yanahusika kwamba mama ni nani na mwanamke ni mfano wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo watu hawatambui na hilo kwa sababu mfumo dume huko miaka yote tokea dunia mianzo wakaanza na mfumo dume, lakini kuna siri kubwa sana kwa mwanamke.
Mwanamke ni mfano wa Mungu.
Amina.
Kwenye vitabu hiyo aya ngapi ngapi unaweza tukaipata?
Hiyo ukisoma hata hapo, hata hiyo Mwanzo 1 mstari wa 27 unapata kuona kabisa Mungu aliumba mwanamke kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mfano wa Mungu. Leo watu wanaona mwanamke kama kitu cha nini. Ndio maana nakwambia hii dunia iwe salama, Mama Samia atuongoze. Nchi ikikamata na wanawake, dunia ikikamata na wanawake, tumefanikiwa na tumekuwa salama. Si unaona? Hakuna yanatokea maandamano, watu wa mabomu machozi hakuna. Mama na huruma. Yaani huruma wa Mungu anao mama. Kwa hiyo kuna siri katika mama. Na mimi nimesimama na mama, ndio maana nimembeba mama, yule pale, wale pale wale. Ndio vinara.
Tunamuona Tulia Ackson, tunamuona Jokate Mwegelo, tunamuona Zuhura Yunus na tunamuona mke wa Nabii Tito.
Ndio. Yule mke wangu na ni muhimu sana.
Yule mke wako. Katika maandamano tunamuonaga unaambatana na mke wako. Leo vipi?
Leo nimemwacha apumzike kidogo.
Leo mwacha pumzike. Kwa sasa tukija sasa kwa Mama Samia, vitu ambavyo umevifanya, wewe una ujumbe gani kwake yeye?
Mama kwamba mama bwana, tuko tunakubeba mama. Mama pambana, endelea na yani mama anaongozwa na Mungu. Ndio maana kajaa huruma. Angalia watu wamegoma goma huko nani Kariakoo, lakini wameenda nao vizuri tu kwa upendo. Kwa hiyo tukitaka tuwe salama, tuishi na mama, tutakuwa salama kabisa. Kwa hiyo mimi kwa ujumbe mkubwa kwa mama kwamba mama kaza buti, mama kaza buti, mitano yako inakuja. Sorry, mitano sio yako, mitano yako inakuja. Yaani lazima upate mitano yako. Tutapambana usiku na mchana, chini juu, ili mama watu wajue nini maana ya mama. Kwa sababu watu wanajua mwanamke ni kiumbe dhaifu. Hapana. Hakuna sehemu Yesu amezungumza kwamba mwanamke kiumbe dhaifu. Hakuna hata sehemu moja. Kwa hiyo mwanamke ndio maana hata ukiangalia hata Yesu anapofufuka tu, cha kwanza alionana na mwanamke wakati wanaume wamejifungia. Angalia mwanamke, cha kwanza Yesu Kristo alionana na mwanamke. Tena akaogopa akamwambia usiniguse kwa sababu napaa. Kwa sababu mwanamke ana nguvu za Mungu. Kwa hiyo akamwambia nenda kawaambie ndugu zangu nakuja. Kwa hiyo mwanamke, ndio maana mama anatangaza nchi. Sasa hivi nchi itajulikana dunia nzima. Unaona Tulia katika mabunge yote, Tulia huyu hapa. Kwa sababu mama anajua kutangaza wema. Leo Tulia kawa mkuu, yani rais wa mabunge yote duniani. Achana na mama bwana. Mwanamke ni kitu kingine. Tukitawaliwa na mwanamke tumefanikiwa. Kwa hiyo Mama Samia ni mama yetu, na kuomba Mama Samia kaza buti, tuko pamoja na wewe. Mimi nitatembea nchi nzima bila shaka, na nitatembea kwa pesa zangu nchi nzima, ili mama watu wakujue kwamba nini maana umuhimu wa mama. Tukicheza na mama tumeumbuka. Hatujawahi kutawaliwa na mama. Ndio mara ya kwanza leo mnainua midomo. Tumwache mama jamani. Na yoyote anamtukana mama, ina maana anamtukana mamake mzazi. Mama ni kitu kingine ndugu yangu. Ukimtii mama umefanikiwa chini ya jua. Ndio maana hata Yesu mwenyewe kuja duniani hajatumika baba.
Sasa kwa kumalizia, lengo hasa la kuwepo hapa siku ya leo ina maana kufikisha ujumbe gani kwa watu ambao wanakutazama, wengine wanapita kwenye magari kama hivyo wanakuita Nabii Tito, lengo hasa?
Lengo kubwa kwamba leo naniuma kwa sababu mama anatukanwa. Ujue mama akitukanwa, mama ni kitu kikubwa. Ukimtukana Mama Samia kama unamtukana mama yako mzazi. Kuna watu wanamtukana mama bila huruma na mama anasema ananyamaza tu. Kwa hiyo sisi watoto wake tunaumia. Kwa hiyo maumivu makali yamenifanya mimi nisimame kama nabii kuwajulisha nini maana mama. Ndio maana wanaume wengi wamesimama kumtukana mama kwa sababu kandamizi, yani zana kandamizi ya mwanamke imeanza tokea zama na dhama, na lengo la mwanaume kumshusha mwanamke chini tu. Ndio maana ukiangalia wanaume wamesimama kumtukana mama, wakati mama anawatendea wema tu, wanaandamana anawasindikiza na polisi, mikutano yao wanatoa polisi bure tu nini wanasimamia, lakini bado wanamtukana. Kwa kuna siri kubwa sana kwa mama. Kwa hiyo ujumbe mkubwa wa kusema, ujumbe mkubwa kwamba watu Wasimtukane mama, ni lana. Kwa shauri, mwanamke ni kiumbe cha pekee chini ya jua. Mwanamke hata uumbaji wake ameumbwa katika usafi mkubwa sana, ndio maana ameumbwa kupitia nyama. Kwa hiyo kuna siri katika mwanamke. Mwanamke ana uwezo wa kuleta dunia bila mwanaume. Ndio maana Bikira Maria amezaa mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu alimtumia mwanamke. Ndio maana ukiangalia hata ukisoma hata hiyo hapo, hiyo Mathayo 12 mstari wa 42 inasema kwamba siku ya mwisho atakuja kuhukumu dunia hii ni mwanamke. Ndio atahukumu dunia hii akiwa na nguvu za Kristo. Yaani mwanamke ndo atahukumu dunia hii. Kwa hiyo mwanamke mwangalie hivyo hivyo, lakini mwanamke ni kitu kikubwa sana chini ya jua. Alikandamizwa siku nyingi ili dunia isipate ukombozi. Leo nchi iko salama kwa ajili ya mwanamke. Leo tunajidai kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke huyu mama Samia ni zawadi ya Watanzania, ni zawadi kubwa. Kwa hiyo wasicheze na zawadi hii. Tena natoa alai kwa wamama wote. Mama mwenzenu huyo, uwe na chama gani, mwangalie huyu mama mwenzenu. Mmedidimizwa mama mamilioni ya miaka. Leo Tanzania kainuka mama huyu, mbebeni kwa mbeleko zote, atakomboa dunia. Mwanamke ndio mkombozi wa dunia hii.
Sawa.
Yeah.
Kwa wale ambao sasa wanamtukana kiasi kwamba wewe mpaka ukachukua jukumu la kuja hapa kuwapa sasa ujumbe, unawaambia nini?
Acha kuambia kwamba wasimtukane mama, watapata laana, watakufa katika ulimwengu wa leo, watakufa. Mama atukanwi, mama nguvu ya mama nyingine. Kwa hiyo ni ujumbe wangu mkubwa kwamba waache kumtukana mama. Mama, yani tumeongozwa na awamu karibia 5 6, hajaongoza mama, kaongoza awamu, ana miaka 3 tu, lakini tunaona neema. Leo mnamtukana. Hebu tuache mama atulee. Wasiwe tu na uloo wa madaraka, hawawezi. Hii dunia lazima ikamatwe na wanawake ili iwe salama.
Sawa bwana, huyo ni Nabii Tito, na kama alivyokuambia kwamba lengo kuu la kukaa hapa ni baadhi ya watu huwa wanamtupia maneno mama na kumtukana. Kwa hiyo akasema hapana, kwa nini nisiongee nao? Kuongea nao ujumbe nadhani mmeupata. Kabla tujafunga kipindi, je, neno la mwisho na chochote cha kusema?
Acha kusema kwamba nawaomba wamama wasimame na Mama Samia. Wamama wote Tanzania wasimame na Mama Samia, tutakuwa salama. Wasifanye mchezo. Wamama wa siku miaka mingi wanadidimizwa. Wamama ndio wakombozi wa dunia hii. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa natembea nao. Kwa hiyo Mama Samia tumbebe kwa mbeleko. Amesema neno moja la kuumiza roho sana. Amesema amejifanya kobe. Amenyamaza. Neno baya sana. Anaumia moyoni. Kwa nini mama aumie na sisi watoto wake tupo? Jamani mama, wa mama, simameni na mama. Tukomboe dunia na Tanzania pia. Asante.
Okay, umesema kwamba unatembea mikoani kote kwa ajili ya wewe mwenyewe, gharama zako wewe mwenyewe binafsi. Ukitoka hapa unategemea kwenda mkoa gani?
Nikitoka hapa nitakuwa Moshi, Arusha, Dodoma, nitaenda Mwanza. Natembea kila mahali. Mimi natembezwa tu na Mungu.
Bwana, shukrani sana. Bwana, nilikuwa na Nabii Tito kama alivyosema kwamba lengo kuu ni kutoa ujumbe kwa watu ambao wanamtukana mama. Yeye ameona hivyo atoe ujumbe. Bwana, mimi sina la ziada, ulikuwa na mimi Raji Classic, behind the camera yuko Prix Mafoto. Endelea kutazama Stein TV.